Kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya 90 na 91, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, innamal khamru, hakika si vingine pombe au tembo. Innamal khamru, hakika si vingine tembo, yani pombe. Wal maisiru, na kamari. Wal maisiru, na kamari. Wal ansabu, na masanamu. Wal ansabu, na masanamu. Al ansab. Wal azlam, na ramli, mahonza. Yani ile istiqsam bil azlam tuliyosoma kule mwanzo. Wal azlam, na ramli. Rijsun min amali shaitan, ni uchafu, ni najis katika kazi za shetani. Rijsun ni najis min amali shaitani, katika kazi za shetani. Fajtanibuhu, basi jiepusheni navyo. La'allakum tuflihun, ili mfaulu. La'allakum tuflihun, ili mfaulu. La'allakum, la'alla lit-ta'lil liajli an tasilu ila al-falah. Al-falah huwa al-fawz bil-matlub wan-najatu min al-marhub. Na falah maana yake ni kufuzu kwa kupata ile matlaba, kupata matlaba yake, na kufaulu kusalimika na yenye kumuogopesha, yenye kutisha, ndio al-falah. Fajtanibuhu, basi jiepusheni nayo, jiepusheni navyo hivyo vilivyotajwa. Ibtaidu anhu, kunu fi janibin wa huwa fi janib, weni upande mwingine na hayo upande mwingine. La'allakum tuflihun, ili mfaulu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, innamal khamru, kiasi vingine tembo, yani pombe na kile chenye kulevya, vyote vyenye kulevya, kiwe ni kichache au ni kingi, ni khamr. Almuskir kullu ma askara fahuwa khamrun, kile chenye kulevya ni pombe, kile chenye kulevya ni pombe. Alkhamru ma ghatta alaqla au ma khammara alaqla wa ghattahu, khamru ni ile ambayo imeifunika akili, kitu kimefunika akili. Ala wajhi alladhati wa tarab, kwa njia ya kujisikia raha, kwani huku unasikia ladha, inaitwa khamr. Ma khamara alaql, kwa sababu wale wanaokunywa tembo wenyewe yajiduna rahatan wa nashwa wa taraba, unasikia raha kabisa, hata kama ni mataputapu, mapombe machafu machafu yale, yeye hajali, anasikia ladha, una raha kabisa. Na pengine wakakaa duara wenyewe, kama ni jibakuli au jikopo likazunguka hapo, kutoka huyu ampasia mwenzake hivyo hivyo mpaka giza laingia, watu pasiana tu, likiisha la jazo mwenyewe usikia ladha. Na mwingine anywa pombe kali, lakini usikia ladha, akakunja uso namna hivi, kakunja sura kweli kweli, mpaka azoea kukunja ile sura kwa sababu ya kile kilevi kikali anachokunywa. Nasallallahu alaihi wasallam. Allah amewapa mtihani watu. Kwa mtu akawa starehe yake iko hapa, na mwingine akamwambia sasa, unajua matatizo yamekuwa mengi, mawazo. Kwa hiyo ukinywa unapoteza mawazo, kumbe anayaakhirisha yale matatizo kwa muda. Kama watoto wataka nguo za shule, wataka madaftari, sasa ona hana, afadhali akalewe. Wewe wakati akiwa amelewa yeye hafikirii mambo yale, lakini je, pombe ikitoka madaftari yatakuwa yanapatikana? Mambo yako pale pale tu. Kwa hiyo yale matatizo umeakhirisha kwa muda fulani na ukajitia katika uhayawani, lakini yale mambo ni mambo ambayo ni mtihani. Mtu akionjwa nayo, akijaribiwa nayo, afika wakati mtu mimi nitaka niache, lakini sasa ataacha vipi? Nafsi inamvuta katika, na shetani anamvuta katika lile na kumpambia. Shetani watu na mashayatini katika majini wanamvuta katika lile. Na sallallahu alaihi wasallam. Lakini akifikiria, napoteza mali, napoteza nguvu, afya yangu yaisha, anazeeka, maradhi na mapombe haya, afadhali niache. Ule binadamu sasa kisawasawa wamjia na imani ya kweli yamjia, asikitika. Lakini mashayatini wamemzunguka katikati, wa ikhwanu yamuddunahu fil ghayb, wanamvuta tu katika upotevu. Al-khamr wal maisir, na kamari, ugonjwa mwingine huo. Kuna watu hawawezi kuacha kamari namna walivyozoea, washazoea kuliwa, kufusu kwenye kamari. Chochote atakachokipata apeleka kwenye kamari, atakula dakika mbili, atapata milioni kadhaa hapo, asitie huko huko zaliwa zote, arudi nyumbani maskini. Katoka maskini karudi maskini, au katoka tajiri arudi maskini. Sasa kamari, Allahu almusta'an. Wal ansabu, na masanamu, na masanamu. Tumesoma habari zake katika aya za mwanzo kule, imetajwa tena mambo haya. Wal azlamu, na ramli, mahonza yale.
Watu wakapiga ramli kwa ajili ya kuangalia kitu gani kinachofanyika kibaya. Maana kuna watu hawaamini kwamba mtu anaweza akafa kwa makadiri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au akaugua, kwamba hapa lazima pana mkono wa mtu, amekufa sawa, nani kamuua? Ipigwe ramli hapa, atafutwe mbaya ni nani? Watu wanakwenda kwa kuhani au aletwa kuhani hapo, kuhani aseme, awaambie watu kwamba huyu hajafa, huyu amechukuliwa msukule huyu, na kazi hiyo imefanywa na fulani. Pengine akatajwa mtu katika watu wa karibu kabisa kwenye familia ndiye aliyefanya jambo hili. Ndio maana makemeo yake yamekuwa ni makubwa, kwa sababu fitina yake ni kubwa katika jamii. Wenyewe wanaziita ramli chonganishi. Ni katika makosa ya jinai pia katika serikali zetu, katika sheria zetu hizi sheria za zisizokuwa sheria ya Allah tabaraka wa taala, wanasema hizi ramli chonganishi ni katika makosa ya jinai, lakini ni mambo ambayo kila siku ifanyika. Sasa Islam, sheria ya Kiislamu ikaweka makemeo makali kabisa, ikawekwa milango maalum hasa ya uharamu ya babu man ata arrafan au kahina, au babu itiani alkahana, mlango wa kuendea makuhani. Hadithi limekuja katika Muslim, man ata arrafan au kahina fasalahu an shay'in lam tuqbal lahu salatu 40 yawma, hatakubaliwa yeye swala ya siku 40. Kule ile hadithi nyingine nadhani akhrajahu Abu Daud ile, fasaddaqahu bima yaqulu, imekuja hivyo, faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Yoyote atakayemwendea mpiga ramli au kuhani akamsadikisha yale aliyoyasema, kama ni kweli, atakuwa amekufuru yale yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huyo aliyemwendea kuhani akamuuliza kitu chochote, eti jambo fulani vipi, akauliza kumuuliza yule kuhani, yule mpiga ramli akamuuliza, swala yake haitakubaliwa kwa muda wa siku 40. Hakubaliwi swala, lakini lazima aswali, lakini haikubaliki. Sasa ikiwa kila siku wewe kiguna njia kwa wapiga ramli, swala yako itakubaliwa lini wewe? Au wewe ndio wapiga ramli, wapigishe watu ramli, haya waje sasa, alafu utakopita mbele mbele waswalishe watu. Kuna watu kazi zao za kupiga ramli, alafu atakapita pale waswalishe watu, Allahu Akbar, na wagombania kibula pale, hata kutoka kwenye mihrab. Ukiwaambia kwamba sasa, lakini wajua mbona kuna x-ray kule hospitali? Mbona kule hospitali kuna x-ray kule? Sasa huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam wampeleka wapi wewe? Wampeleka wapi? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo wanatakiwa watu waepuke, si mambo mazuri, kwa sababu sheria ya Kiislamu inasema rijisun, mambo hayo ni najis. Suali, je, ni najisi ya kihisi? Kwa maana ni kitu cha kushikika najisi, kwa maana pombe, kamari, masanamu, ramli ni najisi hasa. Ukivitazama vitu vyenyewe vingi ni katika hivi ni vitu vya kimaana, vitu vya kimaana. Kwa hiyo sio unajisi wa kihisia, ni unajisi wa kimaana. Yani kwa maana kwamba kama vile ilivyokuwa kufuru ni kitu najisi, fajtanibu rijsa min al-awthan, jiepusheni na najisi ambayo ni mizimu. Nini ya bayani? Wajtanibu qawla az-zur katika sura al-Hajj. Kwa rijisi pale kwa maana ya najisun ma'nawi, ni najisi ya kimaana, najisi ya kimaana, si ya kimada. Sawa. Kwa hiyo hizo ni katika amali za shetani, jiepusheni nazo, ni katika jiepusheni nazo, la'allakum tuflihuna, ili mfaulu. Kwa nini? Innama yuridu shaytanu, hakika si vingine anataka shetani, an yuqi'a bainakum aladawa, kutia kati yenu uadui, walbaghdha, na chuki, fil khamri wal maisir, kwa sababu ya ulevi na kamari. Shetani atakuleta uadui, atakuleta ugomvi baina yenu, fil khamri wal maisir. Fi hapa ni sababia, fi huna lisababia. Wakati mwingine alfa inakuwa sababia, lakini fi ambayo ni dharfia wakati mwingine inakuwa ni sababia kama hapa, na inakuja hivyo katika lugha. Mfano, udhibat imra'atun fi hirra habasatha, ameadhibiwa mwanamke mmoja kwa sababu ya paka aliyemfunga. Fi hirra ay kwa sababu, bisababi alhirra, si kwamba ameadhibiwa ndani ya yule paka, la, bisababi alhirra. Kwa hiyo hakika hapana vingine anataka, hakika si vingine anataka shetani kuingiza katika kati yenu au baina yenu uadui na chuki, fil khamri wal maisir, kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya pombe na kamari. Wayasuddakum, na anataka kuwazuieni nyinyi. Lengo lake shetani anataka kuwazuieni nyinyi an dhikrillahi, na kumtaja Allah na dhikri ya Allah, kwa maana kwamba mnapokuwa katika ulevi Hamwezi mkakaa mkasema eti mnasoma Qur'ani, madarishana ilmu, mnamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasoma Qur'ani pale au wafanya tasbihi, tahlil, eti wanywa pombe kwa subhanallah walhamdulillah, kwa pale mumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Si mahala pake hasa, ni mahali pa fujo, ngoma. Wastafziz man istata'ta minhum bisautik, watie kwenye upumbavu miongoni katika wao kwa sababu ya sauti yako, yani kwa mziki. Waajlib alayhim bikhaylika wa rajlika washarikuhum fil amwali wal auladi wa'idhum wama ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Kwa zile ndio sehemu za shetani ambazo yastajlibu an-nas bisauti wa bilkhayl, na jeshi lake la wapanda farasi na wenye kutembea kwa miguu, wanatia katika upumbavu na katika ujinga katika sehemu ile. Watu wakapiga mayowe hapo, mara yule acheza, mara yule kadha, mara huyu kampiga huyu, mara kamwagia pombe. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo anawazuia na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawakumbuki kumtaja Allah, si mahala pake. Na hili ni jambo mushahada. Hata kama mtu akajikalifisha kwamba sasa jamani, kabla ya kunywa hapa mtu tusome Fatiha kidogo, mkujikalifisha kwenye jambo ambalo laonekana umuhali wake hivi. Kwa hiyo anawazuia shetani, kazi yake anawaingiza watu kwenye mambo hayo kwa lengo la kutaka kuwazuia na dhikri ya Allah, ambalo ni jambo kubwa sana. Hivyo hivyo kwenye kamari, kamari watu mazogo pale, watu wakipishana, wale yangu kadha, fujo. Hakuna masala ya dhikrullah pale kwenye kamari. Sasa shetani anataka kupitia njia hii kuwaingiza watu katika hali hiyo, kuwazuia watu na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya khamri na kwa sababu ya maisir. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Wa 'anis salah, na kuwazuia wao na sala. Wa 'anis salah, na kuwazuia wao na sala. Ndio maana utaona ghaliban mtu akishakuwa mlevi haswali. Yeye mwenyewe tujishtukizia, sasa mimi niende msikitini nikaswali na pombe hizi sijaacha kulewa. Ghaliban mtu ambaye ni muqimu sala, mtu ambaye ni mudminul khamri, huwezi kumuona kwamba ni muqimu sala. Mwenye kudumu kunywa pombe hawezi kudumu kwenye swala. Shetani ashamwekea mpaka tayari, amemzuia kabisa kwamba wewe huhusiki huku. Kwa hiyo ujipa matumaini kwamba mimi nikiacha nitaanza kuswali, nikiacha nitaanza kuswali, pengine mpaka akafa hivyo hivyo na pombe zake kichwani. Nasallallahu alaihi wasallam, nasallallahu husna alkhitam. Allah turuzuku mwisho mwema. Lakini watu wanakufa na pombe zao kichwani, anakutana na Mola wake amepiga mvinyo, amelewa, habari hana, dunia yote ni yake, hana anayemuogopa, ni yeye, ni yeye tu, amekufa yuko na mvinyo wake kichwani. Wannasu yub'athuna yawma alqiyamati ala ma matu alayhi, na watu watafufuliwa siku ya kiyama juu ya hali waliofia. Atafufuliwa ukiwa umekufa mlevi, mudminul khamr, wewe ni mwenye kudumu kunywa tembo, hata kama siku hiyo hukwenda kilabuni kunywa, lakini maadamu hukuwa hujaacha pombe, utafufuliwa hali ya kuwa wewe ni mlevi. Sakran tatarannah, unayonga huku na huku. Kwa hiyo shetani anawazuia watu kwa njia hiyo, awazuia watu na swala. Fahal antum muntahun, hii imekuja istifham, lakini ighra, kwa maana ighra, ighra ay fantahu, komeni. Fahal antum muntahun, je hamkomi? Kwa maana komeni, ndio istifham kwa maana ighra, kuwavuta watu warudi katika usawa. Fahal ba'da hadha albayan wal-idah hal tantahun? Aljawabu nantahi, naam nantahi. Na ndio maana ilipokuja aya hii, ilipoteremka aya hii kama ilivyokuja, alipokea Imam Tirmidhi rahimahullah ta'ala katika kitabu tafsir kwenye jamii yake, kitabu tafsiri al-Quran, babu wa min surati al-Maida, akataja hadithi nambari 3049. Kadhalika al-Imam an-Nasai ameitaja kwenye kitabu al-Ashriba kwamba Allah tabaraka wa taala aliposema ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara. Sasa zilipotajwa aya hii fahal antum muntahun, Umar radhiallahu anhu akasema intahaina intahaina, tumekoma tumekoma. Wakati huo kabla ya aya hizi, aya hii ya 90 na 91, pombe haijakuwa haramu moja kwa moja. Masahaba hawakuharamishwa pombe moja kwa moja, waliharamishwa pombe wakati wa kuswali tu. Kwanza ilikuwa ni kawaida kwa Waarabu kulewa, pombe ni kitu cha kawaida kwao. Kwa hiyo ikaja aya ikaeleza swala la ulevi, ikaonekana kwamba pombe Kuacha kunywa pombe ni bora zaidi kuliko kunywa. Watu wakawa wanaendelea, wanaacha wakaacha, kumbe khairi ni hii, wakafuata khairi. Pia ikaja aya ikasogeza kidogo, basi msinywe wakati wa kuswali, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, enyi ambao mmeamini msiikurubie swala na hali ya kuwa mmelewa mpaka myajue yale mnayosema. Kwa hiyo watu wakishaswali swala zao, mtu akishaswali isha usiku anajipiga mvinyo wake vizuri, mpaka alfajiri nikiamka pombe imeisha, hakuna neno. Na wengine wakifanya biashara jambo hilo, wauza pombe, ndio mitaji ameingiza huyo. Abu Talha alikuwa ameingiza mali za mayatima pale na mtaji wake auza pombe, si haramu. Sasa ilipokuja aya hii, maana hawakutaarifiwa kwamba wiki ijayo itateremka aya kuharamisha, hawakutaarifiwa hivyo. Mtu kashaingiza mzigo ndani, pombe ziko hapo kutoka sehemu mbalimbali, auza. Sasa mara aya imekuja, pombe imeharamishwa, basi fahal antum muntahun. Watu hawakuangalia kwamba nimeingiza shilingi ngapi kwenye pombe hii, kwenye biashara hii. Kilichofanyika ni kumwaga tu pombe, ikamwagwa pombe katika barabara za Madina na katika masoko mpaka ikawa inakirizika kirizika mitaani, mapombe kwa mapombe, maguduria ya pombe yamwagwa na mitungi ya pombe ikimwagwa. Abu Talha akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, tumesikia aya, lakini mimi nimeingiza mtaji na mali ya mayatima pale, mkimwaga itakuwaje? Mali yao itakuwa imetilifika. Rasulullah, mwaga tu, Aisha kuja ni kumwaga tu, hakuna kitu kingine. Basi watu wakamwaga pombe. Leo sasa wajua pesa ndio hizi hizo, nifanya hivi, hakuna dharura hapo. Mtu atafuta mlango wa dharura. Vipi hakuna dharura hapo? Labda kuonyesha kwamba bado kidogo, bado mtu atafuta mlango wa dharura, aruhusiwe aendelee na mradi wake mpaka hapo atakapopata nafuu ya kimaisha, ndio aangalie biashara nyingine. Nasallallahu alaihi wasallam. Wa atiu Allah wa atiu rasula, na mtiini Allah na mtii mtume. Wahdharu, na mjihadhari na maasi. Wa atiu Allah wa atiu rasula, na mumtii Allah na mtii mtume. Wahdharu, na mjihadhari na maasi. Fa in tawallaytum, na kama mkigeuka kama hamtaki, fa'lamu, basi jueni, annama ala rasulina albalaghu almubin, kwamba si vingine ni juu ya mtume wetu kufikisha ujumbe, kufikisha kuliko wazi au kwenye kuweka wazi, kwa sababu mubin ni ismu fa'ili ya abana yubinu. Abana ameweka wazi, yubinu anaweka wazi, kwa mubin yenye kuweka wazi. Lakini wakati mwingine mubin inakuwa na maana ya bayin, kuliko wazi. Fa'lamu annama, basi jueni kwamba mambo yalivyo, kwamba hapana vingine, ala rasulina, juu ya mtume wetu, albalaghul mubin, kufikisha kuliko wazi, kufikisha ujumbe ule, kufikisha kwake kuliko wazi kabisa. Ndio kazi ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi kama hamtaki, endeleeni na mambo yenu. Laisa ala alladhina amanu wa amilu salihati junahu, hapana dhambi yoyote juu ya wale ambao wameamini na wakatenda amali njema. Fima taimu, katika ambavyo wamekula katika haramu. Fima taimu, katika ambavyo wamekula katika haramu. Laisa ala alladhina amanu wa amilu salihati junahun. Ile habari, ile ismu ya laisa ni mbele huko, sisi kwenye kutafsiri kwa tarjama tukaiweka mahala pake. Hapana dhambi yoyote juu ya wale ambao wameamini na wakatenda amali njema. Fima taimu, katika vile ambavyo wamevila katika vitu vya haramu. Na fima akalu, kwa fima akalu, kwa vile walivyokula, kwa maana, au fima taimu, kwa maana inakusanya kula na kunywa, kwa sababu kule kunywa yut'amu wa yudhaqu, kwa kunywa pia ni chakula, ni kula. Yut'amu lianna shurba yut'amu wa yudhaqu fa huwa ta'am. Ndio maana imekuja katika surati al-Baqara, inna Allaha mubtaliikum binahar, hakika Allah tabaraka wa taala mwenye kuwajaribuni nyinyi kwa mto au maji ya mto. Faman shariba minhu, basi yule atakayekunywa katika maji hayo, falaisa minni, si katika mimi huyo. Waman lam yat'amhu, na yule ambaye hakuyanywa, hakuyala hayo maji, kwa maana hakuyaonja, fa innahu minni. Kwa fima yataimu, katika vile ambavyo wamekula vya halali au vya haramu, hapana dhambi juu yao, kwa sababu yao yashapita. Idha mattaqau wa amanu wa amilu salihat, pindi wakimcha Allah na wakaamini na wakatenda mema.
Kwa sharti ya kwanza ni at-taqwa, na sharti ya pili ni al-iman, na sharti ya tatu ni amalu salih, na sharti ya nne idha taqaw, mara nyingine ya nne, mara ya pili ni at-taqwa, na nyingine wa amanu, ya sita taqaw, ya saba ni ahsanu. Wanasema kwamba hizi kuyudi sita au saba zilizokuja, pamoja na kwamba waona kama zimefanana, lakini si zenye kukaririka, kila moja na maana yake. Kwa maana idha mattaqau, ay idha taqau ma hurrima alayhim min alma'kul, watakapokuwa wamejikinga na vile vilivyoharamishwa juu yao katika vyakula, wa amanu, na wakamwamini Allah, wa amilu salihati, na wakatenda amali njema, wakala vilivyohalalishwa. Kisha thumma taqau, kisha wakamcha Allah tabaraka wa taala, kwa maana wakaendelea katika kumcha Allah, istamaru ala taqwahum, wakaendelea juu ya ile takwa yao, wa amanu, na wakaamini, wakaendelea kwenye iman. Thumma taqau wa amanu, thumma taqau wa ahsanu, kisha wakamcha Allah tabaraka wa taala kwa ujumla sasa, fi jamii almuharramat, wa ahsanu, na wakafanya wema, wakatenda wema, bi fi'li jamii taat, kwa kutenda taa zote. Wallahu yuhibbu almuhsinin, na Allah anawapenda wenye kufanya wema au wenye kutenda wema. Allah tabaraka wa taala anawapenda wenye kutenda wema. Inathibitisha mahaba katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni almahabba, anapenda, yuhibbu wa yuhabbu, anapenda na anapendwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nini taarifu ya mahaba? Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Rawdatul Muhibbin akasema, hadhihi al-umuru at-tabi'iyya, haya mambo ya kitabia ya kimaumbile, la yumkinu taarifuha, haiwezekani kuyaarifisha, huwezi kutaarifu mahaba ni kitu kadha wa kadha, haya ni mambo ya kimaumbile. La tastati'u an tu'arifa al-mahabba wala al-karaha wala al-baghdha'a wala al-khawfa wala al-farah, huwezi kukuarifisha nini maana ya mahaba wala nini maana ya karaha kuchukia, wala baghdha bughdha, wala hofu wala furaha. Lianna hadhihi, kwa sababu haya umurun kaminatun fi nafsi, ni mambo yenye kujificha katika nafsi. Kullu insani yaarifuha, kila mtu anayejua, anajua kwamba sasa hii ni furaha, anajua kwamba sasa hii ni karaha, haya ni mapenzi, hii ni chuki, ajua yeye mwenyewe. Ni vitu vya ndani ya nafsi. Na Allah tabaraka wa taala hupenda na hupendwa subhanahu wa ta'ala. Katika sifa yake ni kupenda, kama tulivyosoma katika ile fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'ala almu'minin a'izzatin 'ala alkafirin. Inshallah kwenye darasa litakayokuja tutaanza aya 94, ya ayyuhalladhina amanu la yabluwannakum Allahu bishay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum. Sema swali kutoka nje muhimu, naomba mlifikishe kwa shekhe wetu kipenzi, Allah muhifadhi, amina wa iyyakum. Shekhe, mimi nimekuwa nikifuatilia mawaidha yako na imekuwa sababu ya kubadilika binafsi na kwa familia. Lakini tatizo langu kubwa ni television, ni TV. Huko nyuma nilikuwa mdau mkubwa wa CD za mashekhe wa jihadi. Je, hivi sasa naweza kutumia kuangalia taarifa za habari na mambo yanayoendelea huko Saudia, Makka na Madina? Natarajia mwongozo wako shekhe wetu, Allah akulipe kheri zote, amin wa iyyakum. Huu ni mtihani ambao wamejaribiwa watu wengi. Wao wanaona kwamba hawapati maliwazo na taslia kwenye majumba yao ila kupitia runinga, wao na watoto wao. Lakini sisi tulipolizungumzia suala la television kwenye nyumba, na bilkhususi hasa masala ya dish, satellite dish na vingamuzi hivyo kwa ujumla, kuna sehemu mbili kuu. Ukiachilia mbali sehemu ile ya picha, mambo ya suwar ambazo ni muharrama, sura za haramu, picha za haramu, pia kuna patikana ndani yake mmomonyoko mkubwa wa kimaadili. Unapatikana mmomonyoko mkubwa wa kimaadili hasa kupitia vyombo hivi, kwa madai ya kwamba tunataka kutazama habari. Kisingizio hicho, hiki kisingizio wanacho Waislamu wengi. Sasa tutajuaje matukio yanayoendelea nchi fulani, mahali fulani, tutakaa tu hivi? Yaani hicho anachokitafuta ukiangalia ni kitu kidogo sana, anaweza kukipata kwa njia nyingine rahisi tu kuliko kile atakachokipata kwenye familia yake, kuliko kile atakachokipata kupitia familia yake. Kwa hiyo kisingizio ni kutazama habari, lakini hapo tamthilia zote zitatazamwa, muziki yote itapigwa, mipira itatazamwa, Na mambo mbalimbali mengine ya kipuuzi yanatazamwa ambayo ni ya kumomonyoa maadili yake na watoto wake. Sasa iliyo salama ni kujiepusha na hayo. Habari zisome kwenye simu yako mwenyewe. Usimpe mtoto acheze simu yako afungue habari. Na wewe mche Mola wako kwa yale ambayo utakuwa unayatazama. Soma habari, soma hiki, soma hiki, usizihifadhi hizo picha, ziache. Sababu swali ambazo ni mahfudha ni mtihani kwako. Sasa usizihifadhi wewe. Achana nazo. Soma habari, pitia, خلاص ni wewe peke yako. Watoto utawaambia kama kuna jambo linawahusu watoto. Na alhamdulillah watu wapata habari zaidi hao na watazama TV. Utajua kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Sasa pale ni anasa tu tunatazama pale. Sikwambie hizo suwari ambazo ni ariyat, wanawake wale suwarul ariyat, wanawake walio uchi na kadha wa kadha, miziki na mingineyo, ambayo yote ni mambo ya kumbomolea mtu dini yake. Kwa salama ni kujiepusha na vitu hivi, kwa sababu wewe waweza kudhibiti wakati upo, lakini kuna kipindi hutakuwepo, labda kama ukisafiri usafiri navyo. Ukiwa watoka sasa, uchukue screen lako ile flat screen ulitie kwenye begi uende nalo vipi, kwamba ili watoto wangu nyuma, au ujue namna ya kufunga, funga watoto wasiangalie, au labda ukifa pia nalo life, la sivyo utakuwa umeacha urithi mbaya. Lakini si kwa watoto tu, hata kwako. Hayo tuliyotaja pia na kuathiri hata wewe. Wajikuta tu umeshabikia wewe mambo fulani, umekuwa mshabiki wa vitu fulani kwa sababu ya kupitia vyombo hivyo. Sasa muogope Allah tabaraka wa taala na iangalie familia yako. Sasa usema nisipofanya hivi kwa watoto wangu wakatazama, watakwenda kwa jirani. Wadhibiti watoto wako. Kwani si nyumbani kwako wewe hupiki haramu? Watu hawali nguruwe hapo, hawali mfu. Sasa utasema kwamba wacha wale tu hapa kwa sababu watakwenda kwa jirani kwenda kula nguruwe. Sasa wacha wale nyumbani huku wasiende kule. Wazoeshe kwa kuwekea utaratibu ulio sawa sawa watoto. Utaratibu wa kusoma Qur'ani, utaratibu wa kuhifadhi mambo ya ilmu, utaratibu wa kujifunga na mambo ya msingi na mambo ya mubaha ya kucheza, wapate fursa yao. Si kwamba kila wakati watoto watakuwa wao wasoma tu na kuhifadhi. La, watoto watakiwa wacheze, muda wao kucheza upatikane, lakini wasome. Utaratibu wao kusoma ni huu, خلاص. Wakati huu wa kusoma, huu wakati huu ni wa kucheza. Wakiwa wako busy na mambo kama hayo, vitu kama hivyo utakuwa mbali navyo kabisa. Ni utaratibu tu wa maisha, kama vile walivyokuwa watoto vijijini ambao au kabla ya hapo maisha watu walikuwa wakiishi kwa nyumba. Pengine wewe baba unalalamika hilo, ni vitu umevileta wewe juzi, lakini wewe hukulelewa katika mazingira haya na ulikuwa waishi kwenu, sio hakuna TV, hakuna hata umeme, nyumba yenu ilikuwa vibatali na majiko ya kuni. Leo wajifanya wajua sasa tutaishi vipi, hakuna. Uongo mtupu tu bwana. Sasa afadhali usubiri miaka 50 100 ipite watu wasahau. Lakini si mambo ya juzi tu haya. Kwamba wewe huwezi kuishi bila ya TV kwenye nyumba itakuwaje? Eh? Uongo mtupu. Kwa hiyo wewe angalia familia yako na madhara ambayo yanaweza kujitokeza katika kuingizia watoto wako vitu kama hivi. Si kwamba tashdidi, msimamo mkali kabisa. Si hicho msimamo mkali. Unatakiwa uangalie maslahi na mwelekeo wa familia yako na kile unachojifunza kwenye runinga zile. Wanajifunza kitu gani? Wanatazama vitu gani? Hawa wanatazama vitu vizuri wakati wewe upo, je, wewe haupo? Mambo yatakwendaje? Yanakwenda kama unavyotaka wewe. Sasa usiwaingizie.